J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Niko na Mchome Mapovu hapa, shabiki wa Simba Sports Club. Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Shwari kabisa.
Bana, tunamshukuru Mungu, karibuni tena mtaani kwangu. Mtaa kujidai. Kifika hapa Kontawa Mchome, Star Mchome. Diwani wa nyumba kumi Mchome. Mi hatari.
Sawa Mchome bwana, sisi mwezi wa 9 umewadia, tunafahamu ni mwezi ambao una ratiba nyingi sana. Tukiangalia katika ratiba mwezi wa 9 kuna World Cup qualification hapo kwa timu ya taifa, lakini mbali na hapo kuna mechi ya Ngao ya Jamii, mbali na hapo kuna michezo ya kirafiki kwenye matamasha, wiki ya Mwananchi, lakini pia Simba Day. Umeona, na ligi pia inaanza. Tunataka tupate maoni yako Mchome, tukianzia kwenye klabu yako Simba Sports Club. Mwezi huu ni Simba Day. Kama shabiki wa Simba, kwanza unapokeaje ile?
Mi kwanza napokea kawaida, sababu Simba Day ni zile zile, ni kwa upande wangu ni siku ya mwisho ya mashabiki wa Simba kufurahi. Kwa hiyo Simba Day bana, mimi naichukulia kama siku ya historia kwa sababu ni siku ya mwisho mashabiki wa Simba kufurahi. Baada ya hapo ni malalamiko, ni matusi, ni lawama, ni kejeli, ni kuchekwa na masimango. Kwa hiyo Simba Day na itakuwa sawa tu za misimu mingine kwa sababu msanii wetu pendwa ndo yule yule Alikiba, shabiki lialia wa Yanga. Mbosso Mbosso afadhali ataamshaamsha. Lakini hivyo hivyo Mbosso kasaidiwa na Yanga, albamu yake imetrend. Sasa najiuliza Aviola sisi tunaichezaje? Jamani Aviola tunaichezaje? Sasa ndio hivyo, itakuwa tamasha zuri kama kawaida. Simba tuna shughuli mbovu, ndio siku ya mwisho kufurahi, kwa lazima watu tukafurahi pale. Yeah.
Sawa sawa. Mchome Mapovu, hivi ulishawahi kuhudhuria Simba Day yoyote?
21 22 nilihudhuria, 22 23 nilihudhuria. Sasa kipindi hicho hakuna aliyekuwa ananijua. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Mimi nimeanza kwenda Simba Day kitambo sana, lakini walikuwa hawanijui. Tena nilikuwa nagombana nao bomba pale. Hawanijui kama mimi ndo Mchome Mapovu. Natoka nje nafanya interview zangu na sepa, hawanijui. Lakini baada ya kuwa maarufu watu kunifuatilia ndo kumbe ndo Mchome. Kwa wenye rekodi zangu wanazo wananifahamu ya.
Mara ya mwisho kuhudhuria mechi yoyote ya Simba ilikuwa lini?
Ilikuwa Chamazi na I think. Ilikuwa Chamazi, bado tuko Chamazi mwaka msimu wa mwaka juzi.
Sio ile iliyochaniwa jezi ile.
Ile ilikuwa Simba na Yanga. Ile ilikuwa Simba na Yanga.
Kwa ya Simba kama ya Simba kwenda muda mrefu sana.
Muda kwa sababu hainivutii kuitazama kwa kweli. Yaani hainivutii kuitazama na ni kutokana na performance na michezo inavyokuwa, ubaya ubwela unakuwa mwingi. Sasa mimi moyo wangu uwezo wa kuvumilia vitu sina. Ndio maana siendi.
Lakini kinachoonekana Mchome ni kama unaogopa kwenda kwenye mechi za Simba kwa sababu ya mashabiki zao wanakuwa wanakumind sana bwana Mchome.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hao mashabiki wanaonimind ndio nikikutana nao wananiomba selfie brother. Mimi sio mtu wa kunivamia kirahisi. Hata yule bigi siku ile alinishika jezi yule, niliwakataza security wangu kwa sababu nikaona ile ni content. Sisi ma content creator, ukishakuwa content creator unajua hii ni content, huyu kweli ana nia ya kuniumiza. Sababu nilivyomwangalia yule bigi niliona hana nia ya kunizuru. Ndio maana nikaacha nishike jezi. Na nikaambia wale security niliokuwa nao mabodyguard, nikaambia hii ni content. Umeelewa? Kwa hiyo nikaachana naye, akaendelea kupiga kelele pale, end of the day maisha yakaendelea. Lakini kama angekuwa anaonesha nia ya kunidhuru kweli, bodyguard wangedili naye. Pale Simba pale hakuna shabiki maarufu kunishinda. Sasa ni nani asiyetamani kukaa na mtu maarufu? Wananitamani leo kesho, nitajie wewe Babu Ali, shabiki fulani Simba na kushinda wewe maarufu nani? Wote wale nikutana nao wanashangilia kuonana na mimi. So Kisugu, so Mzalamu, sijui nani, wote wanafurahi. Wote wakiniona wanashangilia. Mimi Kisugu sikutana naye kwenye harusi ya Meja ya nani ya Dosa akaniomba selfie. Wewe si ulikuwepo? Mchome tupige picha bwana, nikaonyesha nimekutana na wewe. Wewe mimi sio mtu wa masiala, nyota inawaka hii. Mimi nimetoka mbali bwana.
Mchome, mimi natimiza kile ambacho wengi wana Simba pengine wangependa mwenyewe ukisikia ukijibu.
MCHOME umekuwa yani sema ukiongelea vibaya sana jezi ya Simba Sports Club kwamba jezi ya msimu huu ni mbaya, lakini ilivyotoka yeye ndo mtu wa kwanza kwenda kugombania na kuweza kuipata. Kuna mashabiki wa Simba bwana wamekerwa na iko kitu na walitoa tahadhari mapema wakisema kwamba MCHOME, kama jezi yetu ushaona imevuja na unasema ni mbaya, tusikuone unavaa ikitoka. Mwisho wa siku wewe umeenda pale umenunua na unavaa.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwanza jezi ni mbaya. Jamani, kutoa maoni sio kosa. Kikubwa usitukane. Mimi situkani, yale ni maoni yangu. Babu Ali, unaona nguo ulovaa wewe? Wewe hapo unaweza kaona umewaka kinyama, lakini mimi kiangalia sana huyu jamaa ameishiwa nini? Unaona mimi nilivyovaa hivi? Inawezekana nikaonekana nimependeza na jezi yangu ya makazi bora. Lakini mimi mtu akiniangalia, asa huyu jamaa amenyata. Mimi ile jezi naona kama imechovya. Yaani ukiangalia tofauti ya ile jezi ya Sunderland na hii ya Jayrutty ni rangi tu kukolezwa. Lakini material ni yale yale, muonekano ni ule ule, yani rangi tu kukolezwa. Hiyo moja. Mbili, kilichokuja kuleta utofauti wa hii jezi hadi watu wanazungumzia ni ile QR code. Basi ni mbaya. Sasa kuongea jezi mbaya ndo makosa. Na mimi niwaambie kitu kimoja, hakuna shabiki yoyote wa Simba, hata muuzaji mwenye uwezo wa kunizuia mimi nisivae jezi. Sio haki. Baba, mimi najua sheria. Na ukinigusa tu eti kwa nini nimevaa jezi unanilipa. Sasa hivi wewe akaambia Jayrutty anikataze nisivae.
Wanasema wanaharibu biashara ya mzabuni.
Yaani blaza, huwezi kufanya kitu ukategemea wote watakusifia. Na wale wanaosifu wana chochote kitu wanapata. Wale wanaosifu ni mainfluencer. Sasa hivi biashara zina influencer. Kama unataka mimi nisifie, si ndio? Kitu chako hata kama ni kibaya, niweke kwenye system ya influencer unilipe nikusifie biashara yako. Sasa mimi nikulipie nikusifie upige hela. In short, ni mbaya. Mimi ile jezi nikiangalia, kwanza ina kinai. Yaani ukikaa nayo kwenye jua inawaka kama satini. Ushaona satini zinavyomieka mieka vile. Amekoleza sana rangi. Yaani utasema itoka kiwandani ikaja ikachoviwa, ikatolewa, ikachoviwa, ikatolewa.
Lakini umeinunua MCHOME.
Mimi sijanunua jezi, nimenunua logo. Na kama angetoa logo ile, mimi ile jezi nisingenunua.
Umenunua logo ya Simba.
Ndo chama langu. Afu mimi kama shabiki nimenunua kusupport timu. Mimi siwezi kuwa shabiki ambaye nimeenda jezi za Yanga nimenunua pisi 30. Afu nishindwe kununua hata pisi 2 za Simba jamani. Sio sawa.
Sasa Yanga unavaa au vipi?
Za Yanga ninunua.
Wanachokerwa umeenda Jangwani umenunua jezi za Yanga.
Za Yanga nimenunua, nimewapa mashabiki. Kwani ni kosa? Kuna mashabiki wa Yanga ambao ni rafiki zangu na wajua mtaani kwangu hawana uwezo wa kununua jezi, lakini wanaipenda timu yao. Nikanunua jezi nikawafanyia challenge nikawapa. Sikuwapa bure, niwaambia fanyeni challenge, niwafanyia challenge nikawapa. Lakini pili, jezi za Yanga ni nzuri. Kwa mimi kwa kuwa siwezi kuivaa jezi ya Yanga, nikiona jirani yangu katoka na mtoko kapendeza, najisikia faraja. Jezi za Simba ni mbaya, siwezi kumpa mtu akapokea, anavaa mwenyewe. Kwani shida iko wapi? Kwa kusema kitu kibaya ni kosa. Tukashtakiwe sasa kama anaweza. Watu peleke mahakamani, huyu kasema jezi ni mbaya, amefanya kosa. Sio kosa kusema kitu kibaya. Kosa iko wapi? Mbona Yanga ametufunga misimu mitano, hakuna shabiki wa Simba aliyewahi kukiri Yanga ni timu bora. Kwa hiyo wenyewe Yanga wakawashtaki kwamba wamefanya makosa kwa sababu tumewazidi afu hawajakubali. So hivyo, yani maoni ya mtu kikubwa usitukane. Nchi yetu iko huru kutoa maoni. Kikubwa usitukane na usivunje sheria za nchi walizojiwekea. Kwa mimi niko huru na niko salama, na jezi za Simba zikitoka zingine nitanunua, kwa sababu ile ndio njia ninayotumia kuichangia timu yangu. Na pale nikisema mchezaji fulani hatufai, wao wananisikiliza, nimenunua jezi, nimechangia timu, nimechangia usajili. Nikiona gari la Simba linapita Iliza, wasinivimbie waliopanda, nimechangia. Kwa mimi pale Simba ni mtu muhimu sana, kwa sababu na support klabu. Nanunua jezi hata kama ni mbaya navaa hivyo hivyo. Sinamtangaza Diadora. Diadora katulipa shilingi ngapi? Sinatembea naye hapa namtangaza. Mimi posti yangu nikiposti na views 500,000 hadi milioni. Instagram, Facebook zinatembea vibaya mno. Diadora kuna watu zaidi ya milioni 2 wanamuona kwenye kila posti na iposti. Si unanielewa? Kupitia peji yangu, mimi Instagram yangu ina watu milioni 10 kaka. Milioni jana nimeangalia imefika milioni 20 wanaofuatilia peji yangu. Sasa watu milioni 20 wanamwangalia Diadora, sijamfanyia promotion. Watu milioni 20 wanamwangalia Jayrutty, sijamfanyia promotion. Aseme aone, niache kuvaa one kama mzigo udololi ule. Mimi ndo nafanya zile jezi za Simba zinauza.
Bila mimi MCHOME kuvaa ile jezi ya Simba haiuzi.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.